Ya zile area zimehifadhiwa.
Baraza la makanisa nchini NCCK ukanda wa Pwani limewataka viongozi wa kisiasa kukoma kushiriki kampeni za mapema zinazosheheni chuki na uchochezi. Wakizungumza na wanahabari mjini Kilifi baada ya kikao cha wadau mbalimbali ili kujadili hali ya uongozi na uchaguzi humu nchini, viongozi wa baraza hilo wamewalaumu viongozi wa kisiasa kwa kupiga kampeni badala ya kuendeleza miradi ya maendeleo, hali wanayosema huenda ikalitumbukiza taifa katika vurugu wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Aidha, baraza hilo limeitaka serikali kuangazia masuala ya hali ngumu ya kiuchumi ambayo imeathiri Wakenya wengi kutokana na ushuru kuwa juu. Wakati huo huo, baraza hilo limeitaka tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kujenga imani kwa wananchi kwa kuhakikisha chaguzi ndogo zimekuwa za huru na haki.
Politicians and aspirants have embarked on early campaigns for the 2027 general elections despite them being 2 years away. Worse still, these campaigns are riddled with hate speech, radicalization, and other forms of public incitement. We strongly condemn these individuals who are setting up the nation for violence and chaos. On their part, we call upon Kenyans to refuse to listen or follow anyone who provokes them against other people.
Police and other state agencies no longer enforce laws but are seemingly interested in only collecting bribes. For sure, the people of Kenya are now realizing the true meaning of Proverbs 22, verses 7. The rich rule over the poor, and the borrower is a servant of the lender. We demand that the members of parliament for our counties to stop speaking in burials and instead go to parliament and revoke the oppressive laws that have been passed in the recent past. The citizens are watching and will use this as a determinant in the coming elections.
Tunaomba usawa, tunaomba inclusion. Alafu pia tunaomba tuweze kuzingatiwa sisi kama wamama, vijana pia na watoto wetu waweze kuparticipate, waweze kuwekwa ndani katika hii maswala ya by election.